Kama maisha ni fumbo, mimi ni nani ninayeweza kufumbua fumbo hili?
Mariam. We Mariam.
Wewe ni nani?
Hivi kaka, umewezaje kuwa jasiri kiasi hiki? Au ni kwa sababu ya mihadarati ambayo umeanza kutumia?
Hivi ikitokea mwanamke unayempenda na kumheshimu kwa dhati, alafu familia ndio inakuwa ya kwanza kuzuia mahusiano haya, kama ni wewe ungefanyaje? Kuniunga mkono? Kivipi?
Mi nawaza inabidi tumuue yule mzee.
Tumuue?
Kwa hiyo hizo ndoto unazoota hizo zinapelekea mpaka unanisahau mimi ni nani, si ndio? Sasa usiku wa leo utaenda kunitambua mimi ni nani.
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza kwa nini furaha yangu naiona ndotoni. Mwenyezi Mungu tuepushe.
Tunawezaje sasa kujua?
Kama ikitokea mkiondosha nafsi ya mtu na isiwe njia sahihi ya kuipata amani ya nafsi zenu, itakuwaje?
Wewe ni nani?
Mtakapohitaji msaada wangu, mtanitafuta.
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza kwa nini furaha yangu naiona ndotoni. Mwenyezi Mungu tuepushe na mabara, ona tunalia bila takujua wa kumlilia nani.
E Baba Mungu, tuepushe na hili balaa.
Vipi kuhusu kazi yangu? Mshaikamilisha? Kazi yako naikamilisha usiku wa leo. Lakini mzee wangu, natambua nimekosa na nastahili kupata adhabu hii, ila nataka nifahamu kitu kimoja. Ni kwa nini unafanya haya?
Furaha yangu imepotea moyoni mwangu, nahisi maumivu,
Natamani nipige goti nisali, muombe Janani niepushe, maana maumivu yanachoma hatari. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu.
Ah, Mnyasa, mbona siku hizi huonekani?
Mimi nipo. Sema kakangu alikuwa anaumwa, ndio maana sikupata nafasi ya kuongea naye.
Mbona nilikutana naye sokoni, kaniungisha na mahindi.
Nadhani pale alikuwa amepata unafuu, lakini kakangu kuna changamoto anaipitia.
Changamoto? Changamoto gani?
Unajua, katika wanawake wote kashindwa hata kukupenda wewe hapa kijijini, kaenda kumpenda mtoto wa mzee chifu, na isitoshe kamtia hadi mimba.
Mtoto wa mzee chifu? Nani, cha usiku?
Ndiyo, na hiyo inanifanya mimi nikose amani, kwa sababu yule mzee anasifika vibaya sana. Nilikuwa naomba ushauri wako wewe kama rafiki yangu, walau hata ujaribu kuongea na kaka yangu. Chimba, Chimba, Chimba.
Dada, nakuomba japo kidogo tu, kidogo, niambie nini kinakusumbua dada yangu, eh? Mi najua hali unayopitia, najua maumivu unayopitia, ila niambie nini shida, eh? Mi najua maumivu unayopitia, mi najua kiasi gani unaumia, ila naomba uniambie chanzo ni nini.
Yamkini mimi nikaja kuwa msaada wako. Mbaya zaidi, dada yangu, kila siku nikikuuliza usemi. Tafadhali dada, nakuomba niambie.
Mwambie akae mbali na ile familia, asije akapata matatizo.
Wananyanyasika, wanaumia sababu ya fumbo. Naisitengwa na dunia, so kwa magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Furaha yangu imepotea, nuru machoni pangu imepotea.
Wewe mbona uko hapa na mbona unalia? Unahusika nini na familia yangu?
Ni ngumu sana kumtambua adui unaishi naye, ila ni rahisi sana kumfahamu rafiki anayekusaidia. Itakuwaje utakapokuwa umetambua kuwa ndugu yako unayeishi naye ndiye adui yako mwenyewe?
Fumbo.
We chizi, ni maneno gani hayo unaongea mbele ya familia yangu?
Siku zote naamini yule mtenda maovu ipo siku atamrudia.
Unasemaje wewe? Si unajifanya chizi? Nitakuongeza uchizi mara mbili.
Utashangaa kumwona yule fisi aliyezoea kula mizoga na mifupa ya wanyama wenzake leo akiogopa kuliwa mizoga na ndege arukaye angani.
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha yangu naiona ndoto, najiuliza Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu Baba tuepushe na ili bala, nyuma hatuoni, mbele hatuoni.
Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji.